Hawa vijana wetu wanahitaji sana makuzi mazuri na makuzi ambayo yataendana na mila, silka, desturi, lakini pia na maelekezo ya Uislamu kwa maana ya kitabu chetu kitukufu Quran, lakini maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiyafanya haya yataweza kututoa kwenye mambo mengi ambayo yanajitokeza kwenye taifa letu. Haya mambo yanayokuja labda chuki. Ukiona mtu analeta vitu hivi, manake huyo ana kasoro ya vitu na ana kasoro katika Uislamu, kwa sababu Uislamu hakuna pahala ambapo umeeleza chuki, na hata usiokuwa Uislamu, hata hizo dini nyingine hakuna pahala zilipoelezea chuki. Ukiviona vitu hivi, maana yake kuna udhaifu kwenye eneo fulani, na hii ni kasoro ambayo kwa kweli ni kasoro ya kinafsi ambayo inatokana kwenye nafsi, na Qur'ani inaelekeza bali insanu ala nafsihi basira. Pengine anafanya jambo lile kwa madhumuni tu ya kukomoa jamii fulani au ya kumkomoa mtu fulani, lakini anasahau kitu kikubwa kweli kweli. Kuna kitu ambacho kinaitwa Uislamu. Ukifuatilia kwenye Uislamu hakuna jambo hili. Waislamu wote ni ndugu, Waislamu wote ni wamoja. Na hata viongozi wa kisiasa waliwahi kusema ukianza kumbagua mtu kwa kabila lake, baadaye utabagua hata watoto wako uliowazaa ndani ambao umewazaa wewe mwenyewe utawabagua. Sasa hii ni ukosefu. Mimi nasema tukikosa maadili mema na malezi mema ya vijana wetu na sisi wenyewe, kwa sababu elimu haina maana kwamba wewe ushafika miaka 50 ukasema mimi nishakuwa mzee. Watu wanasoma mpaka miaka 70, tena hizo elimu za kidunia. 70 unamkuta yuko darasani anasoma. Tofauti na hapa kwetu unaona mimi nishakuwa na 35 40, nakwambia mimi sistahiki tena kusoma. Hivi vitu vinahitaji, kwa sababu kuna uelewa fulani tunaukosa na tunalazimika tuwe nao, na Uislamu umeyaelekeza haya, na ndio maana kwenye Uislamu watu wote pamoja na makabila yao pamoja na wingi wao tumeumbwa ili tujuane, na makabila yako tofauti, lakini Muislamu aliyeko pahala pengine popote na Muislamu aliyeko upande mwingine wowote, hawa wote ni ndugu na wanapaswa kufuata yale yale. Hakuna Muislamu kwa sababu kabila hili wewe unatakiwa ufanye jambo jingine, na Muislamu mwingine kwa sababu kabila jingine atakiwa afanye jambo jingine. Kwa hiyo hii ni suala tu la elimu. Kwa hiyo watukufu wa Islam, sisi tulioko hapa wengi wetu tuna watoto, ni wazazi, ni walezi, tuwasimamie vijana wetu wapate elimu. Wakipata elimu, tunaamini wataweza kuyaelezea mazuri na wataweza kuyaelezea mabaya ili yasifuatwe, na yale mazuri yaendelezwe kwa mustakbal wa taifa letu. Hii ndio salamu yangu ya kwanza. Ukiacha labda ukiwa na elimu mambo haya yetu ya kidunia na mambo mengine ya kiuchumi ambayo hayo yote yatarilai kwenye vitu hivyo, lakini pia itatusaidia kufahamu. Si rahisi kumkuta mtu hasa mwenye elimu hizi, mashehe hawa, ukamkuta ana chuki. Si rahisi, ni wachache sana kama wapo, sijaona mimi, lakini ni wachache sana. Kama akitokea basi kwa bahati mbaya, kwa sababu anafahamu na anajua ile thamani ya elimu na anajua Qur'ani. Saa nyingine pengine tuna masafu ziko ndani wa nyumbani kwetu, lakini zimekaa tu kama eneo tu la kuziangalia kwamba nyumbani mwake kuna msala, kuna masafu, pengine hasala na masafu zilipo mwaka mzima hajafungua hata siku moja. Kwa hiyo kuna vitu nadhani vya kujifunza katika maeneo haya. Lazima la ushirikiano, upendo, mshikamano, kwa kweli hivi ni vitu vizuri sana. Watukufu wa Islam, kwa kila mtu uwezo wake, kwa kila kile kidogo ulicho nacho, basi ni aula ukawasaidia na wenzako kwa kadiri Mwenyezi Mungu atakavyo kujalia. Ukishindwa na yote hayo, basi hata lugha nzuri, ushauri mzuri pia ni msaada. Manake msaada sio lazima fedha. Saa nyingine unaweza ukaona fedha ukampa mtu, lakini zikawa hazimsaidii, maana ukampa kama kuonesha kiburi cha fedha.
Lakini ushauri mzuri, maneno mazuri yanaweza kumsaidia. Tuna vijana wengi, tuna makundi mengi, tuna vijana mayatima wana hali ngumu, tuna makundi ya wajane wana hali ngumu, tuna makundi ya walemavu wana hali ngumu. Kwa hiyo hawa wote ni watu ambao wanapaswa kuangaliwa, na waangaliaji ni sisi sote.